Majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amin.
Hallelujah.
O mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Kama kawaida, nasikia hii mambo ya State House inawasumbua sana. Hii mambo ya State House isiwasumbue sana kwa sababu State House sasa ni kama home. Sisi kama Wajaluo na Waluhya, ni time yetu ya kwenda State House. Kitambo tulikuwa tunaona tu Ruto anakula jaba State House, Uhuru Kenyatta. It's high time sahi Ruto pia kule omena State House. Sahi Ruto pia kule Mgombera State House, kama Waluhya wamepeleka.
Mkombero.
Si na kumbe kumbe. Si ati kabila moja linajuaga kwenda State House na koti kubwa kubwa kama koti ya Pastor War. Hizi ndio vitu ambavyo tunakataa hii Kenya. Ati ukiona watu wameenda State House, watu wakienda watu 1,000, watu 900 ni Wakorino. Watu wenye wamebaki wamevaa koti inafika kwa magoti kama koti ya Owuor, wanatoka hapa juu. My friend, it's high time sisi pia kama Wajaluo na Waluhya tupelekee Ruto Mgombera, tupelekee Ruto Mena, tumpelekee kumbe kumbe Ruto pia furahie vitu za kutoka huko chini. Jaba imechokeza Ruto. Ruto ni pasta, hakuli jaba.
Ah?
Jaba ni Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anakula.
No.
Na sasa hii ameretire.
Prime Minister.
Mkitaka kumpelekea jaba pelekeni Gatundu, wako Gatundu.
Ah.
Mwachane na president yangu. Alafu sasa nasikia watu wanasema ati watu walienda State House sijui wakula mchele wakatoka bure. Mimi sasa naweza enda na State House kutembea tu na nirudi. Nani amekwambia nataka kula? Naweza enda nitembee na nirudi kwa sababu ni home. Sasa nikiongea Kijaluo niko na 90% advantage ya kuingia State House. Nafunguliwa tu free. Kwanza waone huu ni Nywele Sauce, naingia free. Wenye tulikuwa nao na haja ni hao watu wa koti kubwa wenye walienda State House na tukawaweka kwa gate, unaandika ID. Alafu anasema Ruto one term. Ruto one term na ulishawacha ID huko, umekuja kuongelesha kuunia hapo Jacaranda. Wajinga kabisa. Tena next time William Samoei Ruto sasa anataka watu milioni 1, na tunataka kwa hiyo milioni 1 watu 950,000 itoke Mount Kenya, na muende na ID, muende na ID. Hiyo ID yenu Ruto ako nayo busy sana, na mkitoka hapo tena mkuje kwa gunia hapa mseme Ruto one term na ID mshawacha huko. Nyinyi tunadili na nyinyi raundi hii mbaya sana. Mtu ana njaa, ako njaa, anaenda huko Ruto anampea mchele ya 30 bob. Alafu anarudi hapa Jacaranda, Ruto one term. Ateke, ateke.
Netweka netweka.
Ateke ya mama yako na ushawacha ID huko. Ate no oru no oru. No oru no oru no ID ushawachia Ruto.
No rumuno.
No oru muno. Huh? Omujaruo eteke eteke.
Prime Minister.
Nejega nejega fio. Nejega fio na ushawacha ID huko.
Uko wapi?
Ruto ni mtu wa kutrust na ID yako na mwachia ID. Hii ni mara ya pili. Hii ni mara ya pili kuyu kupea Ruto ID.
Kura ng'ombe.
Ya kwanza Ruto aliwadanganya mchanje ng'ombe, ng'ombe waje kunyamba. Wakapeleka ng'ombe yote wakachanja. Akapea Ruto kura. Tena jana wakapelekea Ruto kura State House. Alafu hapa kwa bunge ati one term, one term, one term. One term na ulishakula mchele huko. Hiyo mchele yenye haina chumvi lazima mulipe. Na mtalipa na mwili. Na kuna kitu nimediscover hii Kenya. Hii Kenya ukisikia kama Mkikuyu ako anapiga kelele, Kenya iko sawa. Kama sahii Kikuyu analia na Jaluo amenyamaza, Kenya iko sawa. Mimi siwezi enda State House wakati watu wameitwa watu milioni. Mimi nitaenda na wanabunge.
Yeah, fresh.
Ruto alituahidi sisi kama wanabunge wa Jacaranda, nitawaita na sisi tunangoja baba yetu atuite kama ashamalizana na Harambee Stars.
Yeah. Coffee bwana.
Kwa saa hii weekend tuko na Zambia hapa Kenya. Wakikuyu, kesho amuka asubuhi, enda Muthurwa, fanya kazi kwa bidii, utoe ushuru ilipe Wajaluo na Waluhya. Na hata kama unaona hiyo ya kuchelewesha, nataka nikupe namba ya Ruto ni 0701 708235. Ukipata pesa tuma hapo haraka haraka, ili pesa ya Wajaluo ijae, ndio mkae hii Kenya na amani. Zambia ndio hii tunaenda kucheza na weekend. Na sasa hii Ruto amependa Wajaluo. Kama mpaka bao yenye tushafungwa Ruto ananunua ili Mjaluo apate mshahara. Congratulations. Na tena ukitoka hapo tena marathon nakuja hapa Kenya.
Marathons, unajua ukabila ya marathon?
Mmoja tu.
Si mnajua? Kipyegon, Kipchoge, Kiptoo, Omanyala, Owino, si mnajua?
Na Mora.
Na Mora, si mnajua? My friend, Wakikuyu mko na kazi. Kazi ya kusanya tax, ya kulipa Wajaluo na Waluhya na Wakalenjin. Bwana Ruto, bwana wewe ndio president bwana. Mimi sijakufikia leo, sijawahi pata president msafi kama William Samoei Ruto. President hajawahi huwa hata mende. Na ndio kwa maana huwa nasema hata tukienda mbinguni nipate William Samoei Ruto anataka kuchomwa, nitaambia Mungu hiyo makosa ya William Samoei Ruto nichome mara mbili. Na hata kama huko mbinguni kutakuwa na jacaranda, bunge la mwananchi, nitapiga Yesu PR, nitamwambia hiyo makosa yote ya Ruto alifanya hiyo Mbuta Lukanzo. Gachagua atachomwa mara 10 kwa sababu hatuwezi danganywa hii Kenya. Huyu Gachagua ndio mtu muongo mkubwa. Huyu Mbuta Lukanzo ndio mtu muongo. Gachagua alitudanganya ati mimi nikikuwa tu deputy president nita make sure Wakenya wakilewa polisi anakupeleka mpaka nyumbani. Gachagua aliingia tu deputy president akaanza kumwaga pombe yenye tungelewa nayo. Alikuwa anataka tulewe na chai na pombe yetu ashamwaga. Huyo ni mtu mkora, na ndio kwa maana amechukua waizi wote ameweka nyuma yake. Ukiangalia wenye wako nyuma yake, ule Malala, ule ni mwizi, ametuibia mpaka akajenga nyumba yake pale Kakamega, na ni Mjaluo anaitwa Mondi. Ukiangalia Boni Khalwale, huyo ni mwizi wa ng'ombe, anaibia Waluhya ng'ombe alafu anaweka ng'ombe zinapigana. Huyo ni mtu mwenye anafaa kushikwa na watu wa wildlife, anapiganisha wanyama. Alafu mnasema ati ni mtu mzuri. Mtu mwenye anapiganisha ng'ombe, ng'ombe zinaumana mpaka ng'ombe inatolewa meno. Hiyo ni mtu ambaye anafaa kushikwa na watu wa wildlife. Amechukua waizi tupu. Ukiangalia huyu mwingine anaitwa Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa amekuwa minister. Sasa ni 20 years nikiwa nursery, Eugene alikuwa nini minister. Mpaka sasa hii pesa haijamtosha, bado hata hana mtu mmoja kununulia sweet. Hao ndio wenye wanafuata Gachagua. Mtu mwingine mwizi mwingine ni Nuru Okanga. Mtu mwenye anaiba mpaka mtihani ya Kenya. Mtihani ya NEC. Watu wezi kubwa ndio wanafuata Rigathi Gachagua. Alafu nasema ati one term. Mimi ni mtu mjinga nipigie Nuru Okanga kura? Hata watu wa Rara Ward sijui mko aje. Mimi niamke asubuhi ati nimepata pikipiki naenda kupiga Nuru Okanga. Kwani nimekosa watu wa kupiga kura? My friend, nataka niwaambie wenye wanafuata Mbuta Lukanzo wote ni wezi. Na Mbuta Lukanzo alikuwa rudi leo pale nini Jomo Kenyatta ametengenezewa katent kadogo. Mapolisi wa Jaluo wenye mapua yao ni kubwa kama pua ya ng'ombe wamepiga matia gas pale na marungu. We kama ungeshuka leo ungejua kwa umbwa nini. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, oh, Sunday tuko na game. Na mimi lazima niende na ticket ya 1000 kwa VIP. Na hiyo ni ushuru ya Kikuyu. Mjaluo mwenye atacheza bao lazima alipwe. Na hiyo ni ushuru ya Mkikuyu. Kwa hivyo mfanye kazi kwa bidii. Mfanye kazi kwa bidii. Kwanza hii nataka kuambia William Samoei Ruto, ambia Pastor Owuor juu Pastor Owuor ndiye anajua kudanganya Wakikuyu. Na ule Pastor Mackenzie waende wajenge kanisa Mount Kenya na sadaka ilipwe na pochi la biashara ili tupate ushuru. Umejua Mackenzie ndiye anawezana na Kikuyu.
Promise ati
Mackenzie kama anaweza danganya Mluhya atoke Kakamega aende kufia kwa msitu kwa waje unga, huyo ndio pastor.
awache chakula.
Na Pastor Owuor mwenye anaweza danganya Mkikuyu auze shamba ya Gandamia ampelekee pesa Bondo, huyo ndio pasta mwenye tunataka.
Auze chama.
Kwa hivyo tunaambia Pastor Owuor na Mackenzie atolewe jela, waende wajenge kanisa Mount Kenya ili watusanyie ushuru ya Sunday. Asanteni.
Hey.